Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, Kajala Masanja na Paula mwana wa Kajala. Moja ya wimbi kubwa kabisa ambalo limeibuka katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya mashabiki kuendelea kuchora tatu za wasanii za mastaa wanaowakubali, lakini sio kwa Harmonize. Harmonize yeye ameamua kufuta tatuu ambayo alikuwa amechora familia ya Kajala, yani mama na mwanae kwenye mguu wake. Harmonize ameamua kufuta picha hiyo baada tu ya wawili hawa siku za nyuma kuachana. Wawili hawa walishawahi kuishi na mpaka kufikia hatua ya kuamua kuchora tatu yake mguuni kwake. Harmonize ameamua kufuta tatu ya picha ya Kajala Masanja na mwanaye ambaye ni Paula aliyokuwa ameichora mguuni kwake. Lakini wadau wamekuja na kuandika komenti zao wakiponda sana kitendo hicho cha Harmonize kuchora tatu ya Kajala Masanja na Paula Masanja. Wamemshauri na kudai ya kwamba ni bora tu angemchora mama yake, kwani mama yako huwezi ukamfuta milele na milele. Na sisi tukasema de, isiwe kesi, isiwe tabu. Hebu acha tupitie komenti hizo ambazo wamemponda sana Harmonize kupitia uwanja wa komenti. Huyu hapa alikuja akasema hivi, mwili unapitia mateso wa huyu jamaa. Lakini huyu hapa, ile ya Mondi vipi jamani, kuifuta ameshindikana, ni jinsi gani anavyomkubali, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, baada ya miaka 2 tutakuwa tunaona meno na macho tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ameweka nafsi na macho yake, yani ninaona huzuni mimi, lakini vina muda basi. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono, Mungu uniepushe na hili janga jamani, Mungu mguu umekuwa kama kajipaka wino, akaweka emoji za kucheka, yani ni yote hayo, ya nini yote hayo, lakini maumivu yake hayatuhusu sisi. Mwili wa huyu kijana umekomaa kinoma noma, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwa nini asichole tatu ya mama yake ambayo hataweza kuifuta milele? Ni ushauri wangu tu huo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani goti jeusi haya makalio yake sipati picha, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo sie tufanyeje sasa jamani? Lakini mwana yetu hadi afike mbinguni miguu itakuwa imeisha, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, magoti hayo mpaka apake seruji jamani, muoneeni jike shupe huyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini miguu yake kama ya bibi yangu mkubwa, akaweka emoji za kucheka. Makonde mshamba wa mapenzi, akaweka emoji za kucheka. Lakini kihelele chake tu. Sasa mtu unachora tatu ya familia ya watu kama inakuhusu vile, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwanetu atafika mbinguni hoi sana huyu da, akaweka emoji ya kulia. Lakini wabongo wanafiki kweli, utasikia acha iendelee kunyesha tuone panapovuja, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa aise, hii shida, unachora mtu sio mama yako wa kudumu na unamchora mtu ambaye leo kesho haupo naye, ndo kama hivyo aibu kujichafua tu mwili, mwisho wa siku uje kuwa kama Lil Wayne, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akipata mwingine pia amchore, du bongo bana, bongo balaa, akaweka emoji za kucheka. Lakini ka hilo goti la Makonde kama nyuma ya mtungi, du, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, atajua mwenyewe maana ni mwehu huyu, akaweka emoji ya kucheka, uchafu tu huo, akaweka emoji za kucheka. Huyu alianza kwa emoji za kucheka, kafuta au kajichafua, kafuta au kajichafua, make naona nyeusi tu hapo kama kovu vile, ila bongo bana, na hela zote hizo na lenji bado anafuta kama mtu wa Temeke, akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya makopakopa.
Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka. Sasa I'm single ndo iko hivyo. Sasa I'm single ndo iko hivyo. Sasa afanyeje ili ngoma iwe hit eh? Kitaani sio kuwapoteza maboya huko jamani. Lakini huyu hapa, huu mwili wake utafika mbinguni, umechoka sana, kila muda mitatutu. Lakini jamaa anateseka sana huyu jamani. Lakini huyu hapa atajijua mwenyewe na kielele chake, akaweka emoji ya kucheka, bongo jamani. Lakini hili lijamaa linahangaika sana, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu choko naomba Mungu, huyu choko naomba Mungu nisiwe na ndugu mwenye tabia kama hizi za kishamba kama filamu za ex. Naomba Mungu anisaidie nisiwe na ndugu mwenye tabia za kishamba kama filamu za ex. Lakini huyu jamaa mpaka azeeke mwili utakuwa kama bango la lipa kwa M-Pesa. Harmonize bana, mpaka uzeeke mwili utakuwa kama bango la lipa kwa M-Pesa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.